Wakipata huu ujumbe.
Klabu ya kandanda ya SS ASSAD katika kaunti ya Kwale imezindua bodi mpya ya usimamizi. Timu hiyo inayoshiriki ligi ya FKF ya National Super League sasa itaongozwa na Richard Onsongo kama rais na bodi ya wakurugenzi ya wanachama 15. Akizungumza baada ya uzinduzi huo, Onsongo amesema wananuia kutumia bajeti ya shilingi milioni 15 kuhakikisha timu hiyo imeimarika na kuileta kaunti ya Kwale taji.
Na shida, lakini saa hii sisi tumeingia tukishirikiana na gavana wetu na mbunge wetu na viongozi wengine, kwa sababu tuko trustees 15 zote tukija pamoja, hawa vijana watapata shida ambayo walipata. So raundi hii watakuwa number 1, 2, 3 hapo.
Sasa tuko na usimamizi mpya katika timu hii ya SS ASSAD. Ukiangalia hata sura ambazo zimekusanyika hapa siku ya leo ni sura mpya, akili mpya zimekuja. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba yale yalikuwa yakiendelea jana na juzi tutaweza kuyaboresha hata zaidi ili timu iweze kuperform vizuri zaidi.
Tumeamua mbali na mambo ya masomo, mambo ya healthcare, lakini pia talent. Tumeamua tutakwenda kushikilia talent zote za vijana wetu hapa Kwale kwa sababu tunajua talanta ni ajira. Kwa hiyo sisi kama viongozi tutakwenda kushirikiana na timu ya SS ASSAD na timu nyingine zote za hapa Msambweni na Kwale kwa jumla ili kuweza kukuza vipaji ya hawa vijana wetu wa Msambweni.
Kwingineko, baadhi ya wakazi.